Iko hivi. Sawa? Mimi najua nimeshakosea, si ndio? Nimechelewa kurudi nyumbani. Hii harufu ya pombe kwanza mimi nashangaa.
Sio shati, ni mdomo wako unaongea ndio inatoka harufu ya pombe. Umeanza lini kunywa pombe? Kwani unanifanyia namna hiyo eh?
Basi tutazungumza mke wangu, sawa? Haina haja kupiga kelele hapa, watoto watatukuta hapa. Sawa? Naomba nielewe.
Yaani ebu.
Yaani Jaki ananichanganya jamani Jaki. Simu zote hazipatikani. Mama we. Ananichanganya Jaki huyu mimi. Jaki njoo njoo njoo. Njoo. Njoo Jaki njoo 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 njoo. Wewe njoo. Wewe ulikuwa wapi? Eh? Unajua umenichanganya wewe. Unajua nimekutafuta. Yaani humu ndani leo ni msala huko baba na mama. Yaani mmeleta msala. Yaani ni balaa tupu Jaki, huwezi kuamini. Unajua baba naye amerudi asubuhi. Na wewe Jaki nakupigia simu zangu hupatikani. Hebu niambie ulikuwa wapi? Eh? Na mbona nilivyorudi pale sijawakuta wewe na baba? Mlienda wapi? Eh?
Babako mimi nilimwacha pale pale nikatoka na safari zangu. Kwa hiyo ndo narudi sasa.
Mbona nimerudi sijawakuta wote? Na maana mlitoka wote? Eh?
Sasa maana kuu ya kusema kwamba babako nimemwacha pale ni nini?
Subiri. Na hizi love bite umetoka nazo wapi?
Frida, please. Yaani kila kitu kinachoendelea kwenye maisha yangu sasa napaswa kukuambia, si ndio? Kwa hiyo haya mambo ya shingoni kwangu sijui nini na nini yanakuhusu nini wewe?
Jaki. Lakini ukumbuke humu sisi ni watoto. Unapotoka kama hivyo bila taarifa muhimu, humu ndani mimi unanipa wasiwasi. Kumbuka mimi ndo nimekuleta hapa. Ukiwa unatoka basi wewe unaaga. Yaani humu ndani kuna balaa. Baba na mama kuna ugomvi mkubwa sana huko ndani. Yaani wanagombana vibaya sana. Na hata hivyo mama
Sasa Frida, hemu bwana. Sasa ugomvi wa mamako na babako mimi unanihusu nini?
sijakwambia unakuhusu, ila nimekwambia kwa sababu wewe ulivyorudi na baba hajachukua muda mrefu naye amerudi.
Wewe. Hii tabia unataka kunionyesha hapa siipendi. Huwezi kunikumbatia kumbatia tu hapa. Yaani unakuja unanikumbatia kweli Jaki? Hiyo mwanzo na mwisho. Na kilichotokea kule ilikuwa ni mistake tu. Halafu isitoshe mimi siwezi kutembea na wewe. Jaki, wewe huna tofauti na mtoto wangu hivyo. Umenielewa? Sasa naomba tabia hii ife. Na iwe mwanzo na mwisho Jaki. Na ukirudia tena Jaki, nitakufukuza nyumbani kwangu na utaondoka. Jinga mkubwa.
Oh, inakuwaje mwanangu? Fresh wapi? Sasa nisikilize, nakuja hapo sasa hivi, nisubiri. Haina noma.
Habari ya sasa?
Nzuri, habari yako?
Samahani, na maongezi na wewe.
Karibu.
Asante. Bila shaka unafahamu. Mimi naitwa Fande Mteule, natokea kituo cha kati hapa.
Sawa, karibu.
Okay, unamfahamu huyo?
Namfahamu.
Okay, sasa basi. Huyu Jackie amekuja kituo cha polisi, amekuja kushtaki kwamba amebakwa. Na tumepata ushahidi baada ya kumuita dokta kumpima, ameonekana amebakwa. Tukamuuliza ni mbakaji ni nani? Ametueleza ni wewe. Mkuu wa kituo cha polisi ameniagiza mimi kama inspector. Sasa basi, bila kupoteza muda, naomba uingie ndani, kajiandae, twende kituoni sasa hivi. Faster.
Afande, naomba nisikilize.
Hapana, nimesema hivi, sirudi mistari. Naomba ingia ndani, kajiandae, tuondoke.
Sawa afande, naomba nipe nafasi nisikilize japo kidogo. Kwa sababu kwanza ujio wako afande, kwanza nakushukuru sana. Kwanza umeniheshimisha mimi. Lakini naomba nipe nafasi nizungumze naye Jackie.
Sawa, nakupa dakika 3.
Sawa sawa. Asante. Jackie, kwani umefikia hivi kweli? Jackie, mimi nimekubaka?
Ilikuwa ni nini?